Bana, Kala Jeremiah ni miongoni mwa wasanii wa hip hop Tanzania ambaye anaweza akafanya ngoma mbili za bata, ngoma ijayo ikawa inahusu mambo fulani ambayo yanahusu jamii na mambo ambayo yanaendelea kwenye maisha ya vijana, siasa, umeona bana, au issue yote ambayo inahusu tu jamii ambayo imemzunguka.
Yeah. Mm. Mhm. Mm.
And for that we gotta give a shout out to Kala Jeremiah.
Yes.
Hivi karibuni alitoa ngoma mpya na hiyo ngoma of course ilikuwa basically inahamasisha na kushawishi vijana wajitume, wajiendeleze wenyewe, umeona bana, wapende maendeleo na issue zingine kama hizo, pamoja kwamba wajitegemee pia zaidi na watumie kile ambacho wanachoweza ambacho kinapatikana kwenye nchi yao ili kupata maisha mazuri.
Sana. Mm. Yes.
So makamu wa rais Mama Samia Suluhu akasikia huo wimbo na of course kwenye hotuba yake alimpa shout out Kala Jeremiah, akasema kweli anapenda bado miziki ya kina Aslay anaipenda, ila pia anapenda muziki wa vijana kama wakina Kala Jeremiah ambao unashawishi vijana wengine wajitume zaidi kwenye maendeleo yao.
Mhm. Mpa shavu ya. Ehe, like.
Kuna msanii anaitwa Kala Jeremiah. Karibuni hivi nimemsikia ametoa wimbo mzuri wa kuhamasisha vijana wajitegemee, wafanye kazi. Sasa ndugu zangu vijana, ndugu zangu wasanii, na tamba tunazipenda sana na tunazifurahia, lakini ni vizuri pia tukaamshana kwenye mambo kama hayo. Naomba mnisalimie Kala Jeremiah kwa wimbo mzuri aliotoa wa kuhamasisha vijana. Ule ni uzalendo.
Kwanza nilivyosikia hiyo, kwanza nilianza kwa kutumia message na watu, bana, umeona, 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 nimeona nini bana, makamu wa rais kakuongelea. Sikuamini. Sikuamini kabisa. Nikaanza kufanya process ya kupata ile kipande kile. Nilipokipata ile kipande mimi nimekitazama si hata mara ngapi, si mara 40, yani kwa mfululizo, yani kikisha na kianza, kikisha na kianza, kikisha na kianza. Niseme ukweli, ulikuwa mshtuko mkubwa sana kwangu mimi hata na kwa familia yangu. Unajua sisi tunafanya muziki huu sio leo tu, hatujaanza leo kufanya. Tumeanza kwa muda mrefu kidogo. Tumepambana vita nyingi. Tumepambana vita za ufisadi, kila mtu anajua. Tumepambana vita za rushwa, tumepambana vita za tumeongea vitu vingi kuhusiana na mambo ya jamii, kuambia watu wasikate tamaa hata wakikutana na changamoto. Tumepambana, tumeongea habari za watoto yatima, tumeongea habari za wamama, wajane na vitu kama hivyo. Lakini hatujawahi ile kusifiwa hadharani na kiongozi mkubwa kama makamu wa rais. Tumekuwa tukikutana na viongozi huku mtaani, labda ndo anakusifia ile ya mtaani, bana unafanya vizuri, unafanya kitu kizuri. Lakini ile ya kusifiwa kwenye jukwaa kubwa kama lile linalotazamwa na Watanzania wengi kama wale, tena unasifiwa na kiongozi mkubwa kama yule. Kwa kweli mimi sina cha kusema zaidi ya kusema asante sana mama yangu, kwa sababu alichonipa, amenipa maisha mapya kwenye mziki wangu. Amenifanya nianze kutazama kwa jicho la tatu mziki wangu, kwamba ninachokifanya, huduma nayoifanya, naifanya huduma yangu kuisaidia jamii yangu, lakini pia inaonwa na watu wa aina tofauti tofauti na viongozi mbalimbali. Kwa kweli niseme kauli hii imenishtua, lakini imenipa furaha sana na imenipa deni sasa la kuendelea kuhakikisha kwamba nafanya kitu ambacho kitaendelea kufurahisha kila lika la mwanadamu na kila aina ya mwanadamu. Kwa hiyo kwangu mimi kauli hii naichukulia kama kauli ya ushindi kwetu sisi kama wasanii wa hip hop, sababu muziki wa hip hop nadhani ndio muziki ambao wakati mwingine huko nyuma, miaka ya nyuma, ulikuwa unaonekana kama ni muziki fulani wa kihuni, lakini ni kwa sababu labda pengine wale waliokuwa na rap walikuwa na rap maneno ya kihuni. Lakini sasa hivi hip hop imekuwa, imefikia hatua watu wanaifanya. Ukichukulia wimbo wangu kama Wana Ndoto, unaweza profesa kafika darasani akaweka tu ile CD, akimaliza akamwambia hili ndo somo la leo, na watu wakawa wamegain something very big.